What's up, guys? Hi, we back with another live stream. Hope mko sawa. Yeah, we back. So I will just wait for a few people to join so that I can start. But every yeah, Nico, I've been good. Just that, yeah, tumekuwa quite busy. Nimekuwa a bit busy. And yeah, so I have a few topics nimerealize sija catch up sana na watu, nikasema let me today nilikuwa naenda press, then hiyo date ika fail, so nikasema let me share a few. Nimeona so many nini conversations za mjengo online, nikasema let me share a few. Pia nimeona kuna there is so many events that have happened in the past one week, but when it comes to mjengo, hapo ndo nimeona let me do something, eh? Ama let me comment on one or two items here and there. So as usual, I'm Miano. Thank you for joining. Anyone mwenye ana join, thank you so much. I really appreciate kila mtu mwenye ana join. Yeah, na we shall have a very nice show. Yeah, tuko na so many topics we have to discuss, eh? And by the way, we have so much, eh? We have so much we need to discuss with you guys. Now, as you can see, we have a good show slated for you. So yeah, if you have any question, you can ask me any question on the comment section. Na I believe tuta have a good show to discuss with. Eh? Tutakuwa na a very nice show. So I'm just waiting us to hit 10 viewers to go live both on X, YouTube, and Facebook. Yeah, I just need 10 people, 10 guys, eh? Na nahitaji at least tukifika 10 on all platforms, I will just kickstart it. Eh? Tutaanza. Yeah, tutaanza. So perhaps I may put a song or something. Yeah. Kama tunangoja watu waingie. Kwani tunapunguka instead ya kukua wengi? Yeah, just 2 minutes we start the live. Yeah. So all those who are joining, thank you. Thank you for joining. We have a good show slated for you. Very nice show. So I think we're good. Naona tuko sawa on my end. So first of all, this live recording is brought to you by Mjengo Tracker. And for those who are asking ama who don't know what Mjengo Tracker is, I want to share with you guys and at least mjue what Mjengo Tracker is. Eh? Let me bring this here. Kidogo tu pole. So Mjengo Tracker, guys, is the platform that I use, eh? Yeah, to keep records and to, yani ni yenyewe natumiaga ku make sure I keep my records there, na naitumianga basically to especially kwa construction ndo na naweza pia verify all my records za construction. People ask me, "Hey, Miano, unakuanga na record keeping nyingine fiti." So my secret kwa Mjengo Tracker, and let me share just tuone what I mean.
Yeah, there it is. This is Mjengo Tracker. So as you can see, we have so many. Yeah, so this is the dashboard. Tuko na, there is you build your dream project no matter where you are. You just, okay. It's an intelligent project management tool. Yeah. So you just set up and manage multiple, you can set up and manage multiple construction projects, keep track of every cost in our is user-friendly interface, automated insights. There is so much, eh? There is so much about Mjengo Tracker. I will definitely continue sharing more about you. This is my dashboard. I'm just showing you, like I have a house hapa hivi that I'm building in Kitengela. Ndio hiyo. Naona hii nyumba so far unaweza kuja unacheki the expenses, eh? Total expenses so far it's 626. Tuna record kila kitu, kila kitu, slab curing, water pouring, wheelbarrow hire, in every cost, every expense. Nikitaka kuona my analytics, pesa imeenda wapi, yeah, ndo unaweza cheki we are estimating to use about a million. Already tumetumia 626. To consultancy ime spend 55K, site preparation 37,000, substructure huko ni foundation 302, and then superstructure and walling 159, all those, eh? And this house, by the way, was done in my first drive. If you go to my first drive, nilifanya quote ya hii nyumba in that drive, eh? Na so far so good, eh? Unaona pesa kwenye inaenda, at least you can view charts, you can view so many, yani kuna so much you can do. Unaweza jua pesa ilienda kwa where the material costs by supplier, kuna material expenditure, so many data. Watu wa data wenye wanapenda kukeep data, Mjengo Tracker is for you. So I just want, acha nitoke kwa Mjengo Tracker and nimeona kuna mtu ameingia, anasema, "Good afternoon. Would you be able to cover more on using blocks like Makinga and having precast panels for another floor, loft, etc.?" Okay, that's a good question. I definitely do that. I definitely do that. Hey, hebu niambie nikiwa na 100K kama naweza jenga 2 bedroom 300 ama 3 bedroom country 100K. Oof. Yeah. 100K hiyo si ni pesa ya nini? Hiyo ni pesa ya kujenga site house bana. A site house, a good site house. Hata nilikuwa napiga hiyo hesabu jana. Nikarealize a good site house, a proper built site house itakukula almost 100K. A proper built, yenye iko na floor, iko na pengine some heat insulation, good doors. Lakini aka ka site house ka kawaida unaweza okota mabati hizo hizo hazinanga shughuli. So 100K is impossible. My house, watu wenye wanajua nyumba yangu, they can tell you, my house nimeijenga na so far tuko 717K. I bought tiles. Tiles ilikula 39, 31K za floor. I bought 22 cartons at 1400 each. Plus nilinunua pia, kuna vitu zingine pia nilinunua. So hii story ya 100K hiyo ni mchezo. And by the way, in this show I will definitely be doing nini more cost of construction where nataka kubonga. But before we go to stories za cost of construction, kulikuwanga na hii hao ili nini ili collapse in Kahawa West. Eh? Did you guys see it? Mliiona? Mlicheki hiyo building yenye ili collapse pale Kahawa West? Let me share with you. Maybe if sijui kama YouTube wataflag hii story, but hopefully they won't flag it. Eh? I just hope YouTube wataiflag. So this is one of the videos here bit. Let me see whether I can. Tutumie tu hii.
So this was the building that collapsed in Kahawa West.
Watu waliambiwa watoke zamani. Basi mwenye nyumba anafanya ufala. Anafanya ufala. Unaona hiyo?
Wow. And does it have sound, by the way? Guys, anyone who is watching anaweza tuambia kama iko na sound? Wow. Hii ni traumatizing, by the way. And you can see this house is almost new. Hmm? This is traumatizing. This is traumatizing. Yeah, the collapse was shocking to see. Yeah. Hii keja. Eh.
Waliambiwa watoke zamani. Basi mwenye nyumba anafanya ufala. Anafanya ufala. Unaona hiyo?
I don't know, sijasikia how, whether oh, thank you, thank you, thank you, Simon. Thank you, Simon. Thank you, Simon. Yeah. Yeah, there was another video. Kuna zingine ziko hapa. Ngoja niende. Kulikuwa na so many other videos, by the way. These were sad scenes, by the way. This is the same video to me watch. Oh. Ni kama video, ni kama drama bana.
Hawa watu waliambiwa watoke zamani. Basi mwenye nyumba anafanya ufala. Anafanya ufala. Unaona hiyo?
In short, everything here ilikuwanga ina nini. So who is to blame? There was that nini. So this is my comment on this. Eh? Our kujenga nyumba kama hii, the last time we did a show, niliwaonyesha niliwaambianga the cost of licenses, eh? And the cost of licenses, by the such a house unaweza pata licenses peke yake zimefika anywhere between 500 to 700K just to build, eh? To kupitishwa. Na the thing is not about the licenses specifically, but it's about the nini. It's not shida hata si licenses. You get my point, eh? Shida hata si licenses, ni the fact that ukichukua hizo licenses, wale watu unachukulia licenses ama the kama sasa NCA, majority are not doing their work, counties are not doing their work, na majority of this work is mtu mwenye akona who is more liable is the contractor first of all, plus the developer, and then the third most person mwenye ako liable to for this, juu kuna hizo permits zote zinapitishwa, ni the county government, eh. So some developers, by the way, wanapenda kunyonya pesa sana. Maybe that is the reason why nyumba it collapse. Contractor pengine alipewa pesa yote, eh? Na yeye akasema wacha ajitajirishe, hata mi nataka kujenga nyumba yangu. That may be also cause. And then sasa when it comes to the governing bodies, especially the county, wakifanya inspection, majority of these bodies don't do inspection. Well, it's hizo inspection ni kama time yao ya kunona. So that's one issue yenye tuko nayo, eh? Ah, ni aje Jeffrey? Yeah. Karibu, karibu, welcome. So we have a big problem, especially in this, eh, where hatuna, yani tu tuseme it's a problem we have as Kenyans, eh? Hatuna hizo, nitasema nini, hatuna good morals, eh? Tutaziita morals, eh? Tutasema tu ni morals juu ile design tunafanyanga mambo hainibabangi sana. So tukitoka kwa hiyo, I want us to discuss about, kuna hii keja nilicheki on Property Noma.
Ilikuwanga, let me show you. Yeah, walikuwa nasema ni 450K and it's a 18 square meter. So basically ikiwa 18 square meter, hiyo hao it's 20, it's 18 times 25 if I'm not wrong. Acha tuone ni 18 times 25 ama ni 450 divided by 18, so meaning 25,000 per square meter. That's quite fair. Trust me, that's a fair price, especially considering kuna, unajua kujenga si the structure itself, eh? Kujenga inakujanga na so many things, na nilikuwa nimewatch hii video kiasi nikasema let's watch it kiasi with you guys, perhaps we can learn one thing or two. Leo sitaki kuingililia watu wa precast, I just want us to compare na nyumba ya mawe whether ingekuwa much cheaper.
My name is George Mungai, precast builder.
Okay.
Yes. So together with George, we are going to discuss this finished house behind us. And to do that, we are going to learn about the step-by-step process to get this house to where it is today. So, Mr.
Okay.
George, karibu sana to the channel.
Asante.
It's been a while since
Na ile keja pia mi najenga hapo hiyo hapo Kitengela, it's a 30 square meter bed sitter. Inakuanga 29 point because it's 6 by 4 point, it's 6 meters by 4.8. What is 6 meters by 4.8? It's 28.8 square meters, quite a bit bigger. Budget yetu iko 1 million, but the reason why sisi yetu iko 1 million is the roofing. Tunaweka slab, na hiyo slab tunaweka ibebe water tank, which I bet hata wamefanya kitu kaa hiyo, but our estimate ni kitu itabeba anywhere between 10,000 liters.
we last saw you.
Yeah.
I think the last time we saw you was on a fencing project, right?
Yeah. A perimeter wall using the precast.
Yes.
Yeah.
Now we are here. You've done this small but beautiful project.
Yeah.
Kindly tell us more details about it.
Okay. This is a bed sitter, a spacious one. The measurements are
What is happening with my internet? Kweli iko shida. My internet iko na shida.
4 feet by 16 feet. That's roughly 18 square meters. Yes, and in this project, I was engaged by the client where I was to do everything and everything in that project. So welcome in this project.
Yes.
What is happening in my internet? Watu, acha nijaribu kupunguza quality. Na iko 480. It's not happening. Internet iko slow tu zenye nahitaji.
This project, I was engaged by the client for the biodigesters, everything.
Okay.
Yeah.
Now we have this.
Hapo hiyo ni point moja ya muhimu.
Yeah.
Yes.
Everything to be set, and also the biodigesters, everything.
Okay.
Yeah.
Now we have this.
So mkianza kubonga mambo ya cost, umerealize amesema also the biodigester is included in this cost. So when you are building, a building comes with so many things added, eh? Nyumba inakuja na mambo mingi sana. Si, nyumba si the structure itself, kuna those extra amenities na they are very expensive. Na kama biodigester is included in the 450,000, now that makes sense because a bed sitter basically ya mawe naipatianga about 300 to 350, and then now ukiinclude kitu kama biodigester, naona sasa extra cost zinaingia, so it's quite fair.
Simple but a beautiful bed sitter.
Yeah.
And you've done it using precast panels.
Yeah.
Have you ever done such a project like this before?
The projects that I've done, they are a big projects, but I've never done a small project of this margin. But a project big, be it big, be it small, we go for it.
Yes.
Yes.
Hizo tiles ni moto. Hizi tiles by then ni expensive. Hizi ni zile, hey, these tiles are expensive. Guys, eh? Hebu enda mununue tiles saa hii usikie. Wa!
Tiles are becoming expensive. Per square meter, these tiles, I can assure you, ni more than 2500 per square meter, because one box of four, hizi ni zile of two, hizi ni zile 600 by 1200, if I'm not wrong, eh? One box of four inaingia na of two inaingia na 3200, so you can imagine the cost.
Looking at the finished house now, how much has it cost to this point?
Okay, for this project, it has costed roughly 450,000. Yes, from foundation to laying the precast, doing the ceiling works, the plumbing works, electricity, the wiring, as in everything as it is.
Yes, 450,000.
Yes. Yes, 400.
Very true.
Wow, I think that's affordable. When you say affordable housing, when you build
Very
Jina affordable na housing haifai kuendanisha, but ni sawa, you know the selling point of precast yuko affordable, na hapo ndo mi hupigana nao because kujenga na mawe haitakuwa any difference na hii, eh? Na there is basically zero difference kujenga hii nyumba na mawe na hii, especially at this scale, eh? Precast is only affordable when you're doing at large scale, eh? At quite a large scale, yeah.
Using precast for such a, you wouldn't say this is a small bedsitter because what you see in apartments, this is a big and spacious bedsitter. It's not really small.
It's a big one.
Yes.
Yeah, true. In some levels, if you call it, if we go to downtown, that this one can be interpreted to a one bedroom house.
Yeah.
Yes.
No. Nope, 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 nope.
What kind of foundation did you do for this house?
Okay, for the foundation. So first of all, there's no shortcut in foundation.
So basically it's the same kind of foundation ungeeka kama ni nyumba ya mawe. So basically the reason why nilikuwa nataka kureact on this and I won't continue reacting on the house itself is because there is this misconception that precast will save you money. Okay, itakusavia do pale, but construction itself kama hii part hawajafanya any shortcuts with it, eh. Unaona foundation iko sawa, so whatever cost of foundation ingekuwa ukijenga na mawe ama mbao ama nini, it's the same cost of foundation utaincur. Now after the foundation, as you can see, kuna walling. Now the walling part, hapo ndo sasa unaweza ingia na precast ama unaweza ingia na mawe ama whatever option unatumia. And the difference
Now moving on to the walling, you've used precast panels.
Yeah.
Kindly tell us more, like the height of the panels and the number of panels that you used for this project.
This house being 4.8 meters by 3.6, we've used 38 3 meters panels. Yes.
Okay, a normal house height inakuanga 2.7 meters. So kama wametumia 3 meter height is quite high. As you can see, my office here, it's more than 3 meters and it's quite high. So high ceilings yuko poa. Nyumba ya kawaida inakuanga ukipiga course 9 uweke lintel na another two courses up, eh? That's about 2.7 meters. And then if you want extra, naongezea course moja ama mbili, at least unafika 3 meters. This quite a good ceiling. Na I won't, sitaki kubishana na watu wa precast leo, nataka kuongea juu ya hii roofing, eh? It's something that I've realized people don't know, yeah? When it comes to roofing, guys, eh? When you are building your house, roofing should be, kuna mashida za roofing kubwa.
Now we have the roof. Tell us more details about the nature of the trusses and the roof covers.
Okay, for the roofing, we've realized with the project that we've been doing, incorporating mild steel roofing with the precast, they usually incorporate very well.
So for me, most of the project that I usually do, I usually use the steel.
That's true. Roof,
Where we use for this one, yeah.
That's very true. Kuroof na chuma, it's very effective, but not cost friendly. Very effective, but not cost friendly.
We had A special request from the client since it's a flat roof and
Guys, eh? Now, that's where nilikuwa nataka kwenda, since it's a flat roof. Guys, eh? I know iko na gradient. Obvious lazima watafute venye the flow of water, and I have to, lazima ikuwe na gradient ya penye maji inaenda. But when you're using these mabatis, box profile, hizi Orion tiles, Jenga tiles or whatever, tafadhali make sure uko na gradient ya box profile, I guess ni 37 degrees. It's not less than 37 degrees. Lazima ukuwe na gradient. What, yani flow of water, ili maji ikihit hapa hakuna place inasimama. The moment hii maji, I can assure you this house in the near future itakuwa na issues of nini, of leakages, unless wameweka some form of prevention chini, like pengine a flat sheet yenye ita make sure ile maji ina collect haiseep, like a plain sheet or some form of insurance policy on this. The moment umeweka box profile and these other special forms of mabati, now then umeweka such a small gradient, hii ni noma. So mabati yote, hata the best mabati zenye hazinanga shida ya gradient sana ni the old mabatis. You know the hii design inaitangwa corrugated mabatis, hazinanga noma. But for this, tafadhali this is through experience, ukitaka vizuri, make sure that umeweka gradient, eh? Umeweka good gradient.
He wanted to have a tank up there, so to service the toilet and the kitchen. So for these ones, we've used the rafter, we've used 14 gauge 2 by 2. Then the purlins, we've used 1.5 by 1.5 by 16 gauge. Yes.
Okay.
Ziko sawa, hata zinaweza beba ka water tank juu I think this is 500 liters ama 1000. It's less than 1000. That's a surety here. But I would not advise anyone to do this. Eh? Siwezi advise mtu yote aende with this. Najua tunasemanga kuna, it's because I'm pretty sure utateseka somewhere. So guys, what do you think about that house? I would like to know what you think about that house. It's something that naweza taka kujua your thoughts, eh? But for 50K, it's quite affordable. It's quite achievable, and it makes sense considering kuna vitu kama biodigester, plumbing, steamer, the ceiling, the finishes as you have seen, especially the tiling work yenye wametumia. Awesome, awesome work, eh? So leo hatutaki kupigana na mambo ya precast. So next, I want to talk about Ruto's affordable housing scheme. Eh? I saw this, iko wapi? I saw this, where is it? Nilionanga these nini, these posts on X, eh? Let me share it with you. I saw this post on X, eh? By Busiatal, ama ni Bosiatal, ama you can help me name it. Eh? So let's have an honest discussion about affordable housing program. Okay. These units built in Bomet, a 3-bedroom costs 4.5 million Kenya shillings, and it's 90 meters squared. So meaning, ikiwa 4.5, it's about 4 divided by 90, that's 50,000 per meter square. The same location, 1 acre land will cost you 1 million, and you can build a 3-bedroom bungalow at 3 million and live like a king. So basically, with 4 million, you can do better than this. And with 3 million, especially if you're building in this area, Unaweza jenga kitu poa na hata upate some sort of fencing na the other 500K for the 4.5 million, na shamba unanunua na 1 million. This is very, very true. Hata by the way, this is super true. So affordable housing, I think it's only viable in Nairobi and these super, super expensive countries, especially counties where land is very super expensive, eh? Kama ukienda nini, ukienda Nakuru unapata land is very expensive, Mombasa, Kisumu maybe, and Nairobi. But anywhere in the outskirts, eh, I think it's not yet viable. Hizi si nyumba za wenyeji because like now I'm building, najenga two bedroom ya 84 square meters. We expect to use about 2.1 million. Najenga a three bedroom ya 66.7 square meters. We expect to use, na hizo nyumba ziko hapa by the way, si story. Let me show you. Hizo si story. Kwani imeenda? Not this. Kwani imeenda wapi? Miano. Gonna search the wrong thing. Let me go to my media houses. Na pia hata unaweza enda kwa Mjengo Tracker and those houses are there. I just want to show you some of the kiasi tu. Some of the houses I'm building. Yeah, you can see kama hii hao najenga, if you can see it, this will be 84 square meters. Eh? Shamba hapa 50 by 100 unaweza, in this location unaweza pata about 600 to 700K this location. So ukipata na that 50 by 100, 600 to 700, uko na 3.8 million. And if you want a big house, these are two bedroom by the way, a very simple two bedroom. This is 2.1 million tukimaliza. So far tumetumia about 1.4 million and you can see tumeweka mpaka grasses, tumeweka nini. This is where I was going today, nikakosa kwenda. Tulikuwa tunaenda kupima penye nini ilikuwa inaenda kuchimbwa. So as you can see, it doesn't make sense, eh? And then come kwa hii nyumba. Hii nyumba simple design, eh? Estimated final cost 1.7, so far 1.26, eh? Na tumeweka madirisha, you can see how inakaa, tumefanya so much, eh? Hizi ndo hata zimekuwa zikini keep busy. You can see the interior, tumefanya mpaka hii, hata imefanywa mpaka wiring imeisha, the wiring is done and dusted. Tumebakisha tiling. Hii hata mtu anaweza ishi saa hii. You can basically live at 1.26 million Kenya shillings. A three bedroom, which is quite simple, a very simple three bedroom. Eh? So guys, Timo, what is too small? Kia, oh, hiyo nyumba ama sijajua ni nini small. When I saw it pale. So okay, acha tuachane na hizo. Let's go to the, I will come to the nini, to that. Eh? So as I was saying, it does not make sense at all, eh, for you to buy here. So sijui wana target nani, but in Nairobi, if this is a deal you get in Nairobi, makes a lot of sense because now the land part ndo umefanyiwa subsidy. Unaona? Na kama wanafanya those subsidies, but huku kama sasa sijui affordable housing ya Kirinyaga kunaenda aje, but I hope affordable housing hata sijaienda. I think I make a visit there. Sijui kama wamemaliza manyumba. Huh? Sijui kama wamemaliza manyumba zao, but I hope two bedroom Boma Yangu. It's a two bedroom. Let me share this tab.
No, this makes sense. Yeah, now this makes sense. So guys, hii ina make sense, eh? Kirinyaga Gichugu, 10,000 per unit, 40 units available, two bedroom, 1.92. Because hauna shamba, this makes sense. But nikiwa na 1.9 million in Kirinyaga at this location penye najua ziko, I don't think I would go with this. I would prefer, huku hakuna shida ya security, I would prefer tu nitafute in this location, niko sure naweza pata shamba ya 500 to 700K. And as I've shown you guys, kama mnajua ile nyumba yangu so far nime na ujanja ujanja huku kujenga si expensive sana. Nikiwa na 700K with 1.2 million naweza kuwa na nyumba hata kama haijaisha, at least niimalize pole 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 pole, unaona? So I don't know who they are targeting, but now these are prices that make sense. For me, this makes sense. 960 umeona studio kujenga bed sitter ni 450. Shamba ndo unanunua so hii ina come na that feature. Now the issue with buying an apartment inakujanga na kuna kitu kama service fee. Monthly service fee. Sijui kama Wakikuyu wataweza kuelewa hiyo. Watu wa Central inaweza kuwa noma kuelewa vitu kama hizo, eh? Ah, oh, Timo is saying the precast house is too small. Yeah, 18 square meter, it's basically, it's quite small, but for 25,000, considering the amenities, it makes sense price wise, eh? But pia siwezi kuadvise ujenge na precast, especially considering the quality, the end product, nikijua unaweza jenga na mawe at the same price. Umeelewa? That's why sasa nasema it does not make sense. Hakuna affordability ya ati hakuna difference at small scales, hakuna difference, and considering the end quality ile, like unajua the end quality ina nini. When I saw it pale haikunifurahisha, inakaa kama shed, very wrong. Inaitwa shed roof. Makes sense, yeah. Yeah, makes sense. Kuna kazi ya stima. I do have an electrician. I do have an electrician, guys. Unless niko na overflow, tunaweza kusukumia. And then Double M Contractors, Public Government Oversight Detective, Jambo. Hey, Chris, thanks for watching. Eh? Thanks for joining in. Yeah, so let's go back to here, Kirinyaga. So for this makes sense financially because unapata nyumba na hauna story ya shamba, but I would prefer kama uko na 1.9 M, tafuta nyumba for the two bedroom, tafuta, unaweza jenga nyumba ya 50 square meter ama 40 square meters, kama yangu ni 44 square meter, of which it's almost the same size, eh? Sijui it's a 40 square meter, hata sikuwa nimekosea, 40 square meter. Enda ujenge nyumba ya yangu ni 44 na I achieve na almost 1 million. Sasa kuingia nitaingia na 800K na itakuwa nimemaliza everything internal. Huku nje tu ndo sitakuwa nimemaliza. And then buy land depending na kwenye utapata. In Kirinyaga utapata good land from 600 to 1 million. So you see, you can achieve it, eh? So this hii perhaps the mode of payment ndo, but kama ni cash payment, this is a joke. This is a big joke. Yeah, yani hii ni nyumba ndogo kuliko ile yangu. Na yangu naona ikiwa ndogo, you can imagine, eh? This is a big, big joke. Yeah. Na huku hakuna shida ya security sana. Three bedroom, what's the three bedroom unit? 60 square meter. Ile three bedroom najenga, nimeonyesha hapa saa hii. Wapi? Where is it? This three bedroom, you can see it here. Yeah? You can see this three bedroom. Tuna expect kuimaliza na 1.7. You see? Now, come to this, eh? Hii ni 2.8. I would rather ninunue shamba ya 1 million, niende nijenge Same na hii three bedroom yenye najenga ni itaisha at 1.7, everything inclusive, na ni kubwa kuliko hii na 6 square meters. So you can see why the Ruto Affordable Housing Scheme, especially in rural areas ama these upcountry, si rural peke yake, these interior counties, does not make sense financially for you. But kama uko Nairobi, uko Nakuru, Kisumu, hizo they may be making sense, eh? But hizi it's out unless payment scheme yao ndo poa, eh? Of which hata sielewangi how you are paying 5200 per month, hii unalipa 10,000 per month for how many months? Na hii unalipa 15,600 per month. Now hii tu ndo inaweza fanya niende nayo, na sijuangi for how long you are going to pay that. Acha tuone how long you shall pay that. So if it's 1.92 divided by 10,000, that's 192 months. Divided by 12, 16 years. Before uhesabiwa kama make sense. Kama ni hivyo, make sense. It's a good deal kama ni hivyo, juu huwezi nayo jenga, but kama ni cash, achana nayo. Yeah, it's a good deal kama unanunua kama this there nini, this makes sense, makes sense, makes sense. Wacha nisiongee sana, ina make sense somehow and somehow does not make sense at the same time. Anyway, tuachane na hiyo. Let's go to the next topic, guys. Let's go to the next topic. So there is this guy anajiitanga Pedro Brian. You've seen him? You know him, eh? Anajenga haufiti sana pale. He's a TikTok guy, eh? And hizi video zake nitaziweka mute cause ziko na manyimbo zingine hapa na shida.
Lately I've been grinding, doing too much.
What's not up?
Nimefika, life imejipa.
So this is it, eh? This house na wanakuwa na banta huku watu wanatuka, eh? So this has given me hope juu we unauliza kujenga two bedrooms, unaambiwa 4 million, una give up. True, true, true. These are this day 63, na si day 63 continuous, ni day 63 ya kuingia site, if I'm not wrong. Pedro Brian can tell us, because hii nyumba ili tulikuwa tunaijenga, nime react 5 months ago on it. I reacted on it on my YouTube some 5 months ago, and hapa wanasema this has given me, total spent ni 1.54, skimming done, undercoat outside done, kesho tunaanza rangi. So basically haitaisha at 1.6. Nimemute music, sitaki ma copyright story. But hajafanya tiles. What's happening? Yeah, what's not happening? Hajaweka tiles. Nimeona hakuna tiles zimewekwa, if I'm not wrong. So there is no tiling work. Hakuna. Guys, that is it makes sense. So yes, atamaliza kupaka rangi, but amefanya, ameweka tu screed. Screed unaweza survive nayo. Pia kama unajenga unaweza pengine hata angeweka ile niro, but let me see what nyumba inakaaje. Basics. Hii ameweka screed. Nikiangalia hivyo, si niro. So basically at 1.6 atamaliza. Ati tuko 1.5 and tiling not done, painting not done, fittings not done. Na tumebakisha 112K. 1.6 million cannot complete such a house, please. Msitubebe wana. Isipokuwa ni venye tu anaongea vibaya, that's true. Hii nyumba huwezi maliza na 1.6. Yeah, sikumbuki ilikuwanga 70 ama 80 square meters.
At 1.6 alikuwa na expect kumaliza na less than 20K per square meter. But you know, finishing a house is definitely depending on what finishing a house is, eh? Hii nyumba anaweza ishi at 1.6, but that does not mean ameweka choo, pengine atatumia pit latrine. Hapa hivi kumaliza hii nyumba, I assure you, akimaliza those basics anasema at 1.6, plumbing ya kuweka choo na nini 150. Sijui kama mambo ya wiring alieka, sijakuwa nikifuatilia hii story. Kama hajaeka, obvious internal piping amefanya na nini, but kama hajaeka wiring, hiyo ni story ingine. Kuna electrical connection na water connection, and then uende kwa fittings, uende kwa tiles. Hii nyumba at the end of the day, if I'm not wrong, ita hit 2.5 million, 2.2 to 2.5 million. That's the final cost naona ikifika. But this is very encouraging. It's the same way naambianga watu wajenge. I guess it's, you can see the roof. Simple roofing, haina story mingi, and then aliekanga slab ya juu, but ile design anaweka slab hiyo pia siwezi kuadvise ufanye. Huh? Hiyo pia siwezi kubali hata siwezi kuadvise because utaweka slab and then ufikirie wewe ndo umejua. I won't advise anyone to do such a slab, eh? I won't advise anyone to do such a slab yenye unajenga mawe ati juu uko na retain, inaitangwa aje? Heavy what? Weight nini? Hata nimesahau. Yeah, makes sense, eh? Makes sense, but at least 2.2 to 2.5 by the time he is fully done. Kuna kumaliza nyumba na kuna fully done. Fully done ni 2.2 to 2.5 depending na tiles zenye atachagua, septic kama wastewater solution yenye ataweka, stima, kuna connection. Saa hii hebu enda KPLC saa hii ufanyiwe water connection unless uangukie kwa zile stuff za zenye wanafanya siku hizi za zenye Uhuru aliacha zikifanywa. Trust you me, haezi, hey, stima saa hii kuwekewa connection inaingia almost 100K, na saa hiyo ni kikingo moja almost 100K. I can, hey, mi nilishtuka, unapatia quote unapotea. So yeah, hiyo ishe. Let's go to nilicheki kitu hapa tu ilikuanga TikTok, where is it? Who is it? Where is it? This guy. You know this guy? Nilicheki amebonga hapa. Acha tusikie kenye anasema.
We, mjengo. Hey, let me tell you, Maina. Hey, we, leo hata sijalala. Na hata sio leo peke yake. I don't think from 1st of July nimelala vizuri. Saa hizo hiyo July ndio yenye tu mimi nilitake over. Hii project ilianza, wait for it, February 2019. We, this story coming soon. It will be a hot one.
I can relate. Mjengo si jokes. I can relate. Mjengo si jokes. So nilichecking hii video. I don't know the details, hata hajashare, but nilikuwa nataka kuonyesha watu don't, the reason hata nilifanya nimereact to it because it's just a snippet anatupatia. Don't start a building project without all the information necessary. Na hapo ndo kitu kama Mjengo Tracker inakam. Guys, hapo ndo Mjengo Tracker inakam sasa kukuhelp, eh. Mjengo Tracker, as I told you, hata other than keeping your data, other than keeping your data, other than keeping your data, there is a marketplace, where not all projects, but a few people who have the confidence na they don't mind, they share their projects na wana share their journey. Kama huyu ameshare project yake, such a project, let's watch this project and then muone what I mean, eh? Huyu ameshare hii project yake, na akishare hii project yake ameweka mpaka video. Let me show you. Anakuja na anashare video what has been happening on the project. Other than sharing the videos and the pictures, eh? Other than sharing the videos and the pictures, eh? Anafanya an extra step, ana share the costs of that project, anasema ni 5 million, which according to him here ni 5.2 million. And then unaweza ingia kwa that project ujiulize nini ilikula nini? Hii nyumba kweli ni ya 5 million? Eh? What ate what? Anasema statuary ni 69K. Labor, total labor ya hii nyumba 1.6, material cost 3.8, consultancy 15K, tools 24K, miscellaneous 55K. Kuna, and then sasa hiyo tu ni breakdown moja ya categories. And then sasa phases of construction, unakuja unapata hii, na hii ni yote ni free information, eh? Hii yote unapata for free. Unakuja hapo unapata site preparation, tuliprepare site na 39K. Substructure, which is the foundation, ilikula 329K. Superstructure ilikula so 700K. Roofing 494K. Naambianga watu roofing, especially ya hizi gable, juu roofing inakulanga do mingi sana. At least now unaweza kuja hapo useme this is a 150 square meter house, iko Kirinyaga na ilijengwa, sijui kama date imewekwa ya kujengwa. Roofing yake ilikula 494K. I can see the design, it's a simple design. Kama hii roofing ilikula 495, what made it itumie that money? Unakuja unaangalia hao yenyewe, unaangalia, oh, mabati alitumia Oriental Tiles, eh? Mbao pengine alitumia nini, you see all that, eh? Wapi, nimefanya nini? Eh? Unakuja unaangalia, unaanza kujua ni nini kuna ingine, and then sasa unakuja unacheki milango 71K, external finishes, hizi ni maplasta za nje seven, na all those other finishes za nje, sijui nini, pengine nini aliweka 704K. Internal finishes, hizi ni vitu za ndani, 920K, 912. Balustrading, hizi ni zile za stairs, eh? Sijui hiyo hata iko wapi, unapata ni 9K. Joinery fittings, hizi ni macabinets manini, 116. Painting 40K. Boundary wall. Sasa niko sure ulikuwa unashindwa hii nyumba ni expensive kwa nini? Kumbe hapa kuna boundary wall ya 830,000. You can see that's why now construction becomes expensive because kuna vitu kaa hizo, kuna driveway. So boundary wall na driveway peke yake imekula mita moja plus. That's about 1.2, 1.1 million. Hata ni more than 1.1 million. Eh? Kuna landscaping, eh? Kuna drainage and rainwater goods. Kuna electric, ili upate an idea of your electrical cost za connection, 83K for such a house. Plumbing, eh? Plumbing haikuji plumbing peke yake, inakuja na biodigester, inakuja na choo zote, inakuja na hizo piping, manholes, so many things. Pengine aliamua kwenda, you know, septic is the most expensive. Alienda kwa mwana safe and secure septic. So for you to get all that data, hii umepata overview. For you to get all that data, hapo ndo unakuja una purchase, unataka kujua the details, unaweza nunua that ikupate, upate na huyu mtu mwenye ameamua kushare that information. Yes, come in, someone come in, skuma. Yeah, just a minute, acha ni Oh my guys, wa job walikuwa wamenitembelea hapa kwa ofisi.
Izeni, izeni, izeni. So as I was saying, the lowest deposit ni ngapi mwenye anajua? Yeah, this is a good question. Kuna mtu ameuliza hizi nyumba za nyumba yetu, the lowest deposit, nani anajua? By the way, if you have more information on them, please tupatie because sijafuatilia because najuanga ni scam. But as I was saying, tutoke hapo tuende, let's go back to this. Nilikuwa nasema with Mjengo Tracker, it's a tool where itakusaidia ku keep track of your project na pia kuna marketplace. This is the homepage, eh? And the homepage is very easy kuelewa what you are trying to do. It's a construction tracker that puts you in control. Build your dream project no matter where you are. You get that? Eh? Intelligent project management. That's one advantage uko nayo. There is that part where you can manage. Na hii si it's for your personal use. Wewe ni wewe utaamua kama utashare to the public. Yeah, there are so many projects out there. Share projects with team members and assign specific roles. Eh? So perhaps unajenga ukiwa majuu, watu wenye wanawatch wakiwa majuu, you're building ukiwa majuu, you can na uko kuna contractor hapa na kuna rafiki yako, unaweza kuwa mnakaa sasa this project, eh? Let me show you. Basically, hii ni celebration. You see members, eh? There is kuna member hapa, kuna mimi na yeye, the owner of the project. You see, I'm the contractor, he's the owner of the project. So we are two members. In case anataka ku add some another person to verify ama cross check, anakuja hapa, anaweza send invite. Kuna viewer mtu atakuwa anaona, kuna owner na kuna editor. You just send the invite for that, eh? So and guys, trust me, all my projects, mimi by the way, project zangu zote ziko hapa. Niko na projects mingi sana, commercial projects to rent. Hii naona tumesha almost kumaliza. Kuna my dream home, kuna two bedroom bungalow. Ka dream home kangu saa hii ndo nilikuwa na washow. Here is, nilikuwa na expect 700, we kameenda kuenda. This is where my money has went. Plumbing 64K, floor finishes, eh? Nimeanza floor finishes, hizo ni hizo tiles nilinunua the first initial batch, hata sijaeka, ziko tu hapo, nilizinunua last week. Kuna ceiling, all these things zenye naambia watu is this tool that's why I'm very, unaona mi naweza kuambia the total amount of money nimetumia ni 717,984, na since nianze kujenga it has been 436 days. Yeah, that is almost 1 year to 3 months. Eh? Yeah, and tunaendelea tu na itaendelea. And then build cost per square meter at 16,000. And you know guys, na size yangu ya nyumba, you know guys how much mi sacrifice kujenga. So and then naweza weka picha, kuna picha zenye nimeupload, unaona tukiweka kaa hii ni biodigester, tukijenga hizi vitu zingine, sometime back, na sija upload mapicha hapa, nita upload picha at least mtu mwenye ananunua tazi upload na stages, at least mtu mwenye anaweza hii by the way, and this one on the marketplace I give it free, for because it's mine, na nataka watu at least wajue what you are getting when you purchase, when you want to buy a water tank ama water tower. Yeah, there it is. Wacha niache story mingi sana za Mjengo Tracker. Na please, as I was saying, hii story ya Daddy Mato, if unaingia kwa mjengo, please make sure, na hapo ndo sasa ndo tulikuja kwa Mjengo Tracker, please make sure you know what you are entering into. Hata a little thing like fencing, cheki, just a simple fence 291K, yeah? Na mtu anajiuliza kufence ni 291K, yeah? Do you know guys, kuna madam alikuja alikuwa anataka kufence 6 acres. Nikamwambia, "Madam, fencing ni 6 acres," na she had already shared nini her vision for that piece of land. Fencing these 6 acres will cost you almost 300,000. Why would we fence it? Na hiyo inaweza tujengea foundation ya nyumba.
Na we had communicated. Hiyo nyumba ndo saa hii nawaambia iko 1 point, na ndo hii hapa, hata iko mbali. Ndo hii. That house is here at 1.26. Na tumeijenga pole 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 pole. You see? So we didn't fence the land. Kwanza tujenge nyumba, and then akiingia kwa nyumba tuta fence tu pole pole. Huku kwetu nimewambia hatunanga shida, hatuna issue ya security sana. Na mwizi akitaka kunini atakuja tu. Akitaka kukufanya madharau pia atakam. So guys, fencing is quite expensive, eh? So you can see, you can just, unaweza tu nini, you can just imagine the what you are, it's good to kupiga hesabu before we join any form of construction, any form of construction, either small ama big. Please usichochwe na watu, usichochwe na Miano ama akina Pedo, unaweza fanya, na ukuwe realistic, ukuwe very realistic ukiingia. Saa hii simiti imepanda, simiti ilikuanga 750 nikijenga hiyo hao, saa hii tuko almost 900, like, overnight simiti imepanda, ilipanda last week. Chuma zimepanda, saa hii tuko tunanunua D8 sijui 5 what ama 600 huku hivi. Saa hii iko 650, 670 at this moment in my location. So when it comes to construction, please, ili usipatwe na hii mshangao ya Daddy Mato, please make sure that you know what you're doing. So anyone with a question, I will appreciate. Tupe tour yako kanyumba kangu. Na sikuwapatia, but I have some footage. Sijui, acha niitafute. I have some footage here. Nimekuwa nikishoot videos mingi. Hapa few, instead of that footage, where is it? Sijui kama niko na footage nimeweka kwa nini. Iko kwa computer ama iko kwa hard disk. I have no idea. Acha nione kama niko na footage yake. Current footage. Long since nifanye video yake. The same camera I'm using ndio iko na hiyo footage. Sasa kuanza kutoa, hiyo ni story ingine. Juu sahii iko connected as a webcam. Where is it? Where is it? So instead of doing that, wacha niwapatie just a video I did on it. Yeah, which I think it is better to do that. Eh? Miano. Miano Muthii. Where is it? Ndio hii hapa. Nilikuwa nimefanya a video, imekula do mob and gypsum.
Unaweza guess iko na imekula ngapi sahi?
This is a few weeks ago.
Bei.
Tumeenda, tumeweka mpaka hii rock niliweka. Tumefanya mambo mingi, tumenunua tiles.
Sina updating.
Yeah. Thank you. Nimepata pesa kidogo hapa. Someone send me something. Thank you. Thank you kwa M-Pesa.
We no athiĩ thĩ. Na ndani, most of the work that imefanyika niko ndani. So from then up to today, nimeweka ceiling zote ya nje na ndani, na nikafanya skimming. So those are the two things nimefanya, na nikaweka hizi madirisha mbili. Hizi haziko, si unaona hizi, kuna jina nilipewa, sikumbuki inaitwa aje. These pictures, unaona iko open kidogo, kuna venye inafaa kufanywa ili ifichwe. So I'm still, kuna kazi kadogo hapo ka ceiling kamebaki. So far tuko 662. Ceiling peke yake imekula ka 60.
Sahii tuko 717. You can see the amount of money imepanda since I did this video.
So ceiling hata si, hii ni plastic PVC. Alafu huku hii nimeweka gypsum.
Hiyo time hatukuwa tumeweka stima, So sahi kuna stima, unaweza pata stima.
Plain gypsum. This is plain gypsum kabisa.
Wiring imefanywa but stima tuko tumefanya.
Haina madoido yote at all, at all. Ni kuwekea tu plain.
Bulbs, sockets, all that.
Unaona ni moja, kama hapa ni moja tu. Eh? One board. Hizi ni board 1 2 3. Hapo unaongezea kadogo, that's why unaona junction. Place yote unaona hii skimming paste, eh? Hiyo ground hii Gyproc, eh? Inaitwa Gyproc. Ukiona hapo unajua ni yenyewe ina feature lines of gypsum, eh? Hizo junctions.
By the way, 6 by 7 meters, it's almost similar to this house. Yangu ni 44 square meter. Yangu inakuanga 6.2, inakuwa 24 by 20. So inakuanga 24 by 20 ni, it's almost 6 by 7. So yako itakuwa kidogo tu the area. So nyumba ya ghorofa work na anywhere between, acha tupige hesabu tu ya kawaida. Nyumba ya ghorofa work na 45,000 square meter. Yeah? Na hii ni 6 times 7 mara mbili. 6 times 7 mara mbili, so ni 84. 84 square meter. Inakuambia ucheze na 3.5, 3.7 to 4 million Kenya shillings. Yeah. Ukitaka nyumba ya nini ya budget, ghorofa achana nayo. Ghorofa hakuna budget. Anything unasikia stairs, hiyo affordability na budget tunaweka kando. Yeah? Because you have to support that which you lazima isupportiwe, na depending on your soil conditions, na the weight unaweka juu, cost may vary. So that's why nakwambia ukipiga hesabu na at least 45,000 per square meter, na inaweza enda up to 50,000 per square meter, itakucost anywhere between 3.5 to 5 million hapo. Yeah, for such a house ya ghorofa. Yeah. So tulikuwa kwa tour.
Alafu sikuweka cornice, nilikata tu gypsum moja, kakapita hivyo kazuri kalaini moja. Yeah. So ceiling nimetumia 13 pieces ama ni 14 pieces of gypsum. Is it 14 or what? Yeah. Kuna hii moja imebaki hapa kinusu, and about 13 to 14 pieces. I'm not sure. Alafu kuna hiyo ya nje pia imekula domob, and gypsum is the cheapest ceiling nilicheki. Juu kama hii nanunua 850 hii moja, and then unapiga hesabu. So the cost of ceiling hata si gypsum na hiyo nini, kuna kitu inaitwa bradarin iko ndani. Si you know bradarin, eh? Zile mbao
Aka kanakula pesa. Oof. What was the cost of bradarin for me? Acha tuende kwa my projects. Acha nione bradarin yangu ilinikula pesa ngapi juu nateta. My projects. Acha nikuambie my cost of bradarin. Bradarin. So for those who are asking, bradarin ni hizo mbao unaona ziko chini ya mbao za ceiling. Hizo ndo mbao za roofing. Hizo ndo zinashikanga ceiling, eh? Na kuna some sort of bradarin inafanywa ya mabati fulani za gypsum, but nilipost on X, some people wakaniambia, "Boss, hiyo ukiiweka huko utakapata." Juu in case upate some works on the ceiling, hiyo haiwezi beba mtu. So where my bradarin? So ceiling imenikula, let me share. Ceiling imenikula 59K, the ceiling part, eh? I'm pretty sure bradarin was the most expensive part because ceiling, the gypsum ilinikula about 13K. Acha tuende tu kwa the expenses, eh? And tuende huku, acha tuende kwa ceiling finishes. Hizi ni 59K. So ukiangalia PVC, ceiling ya nje, uende kwa MDF screw nini PVC. Hii ni ceiling ya hapo nje, bradarin ya nje. Tulinunua some timber, tukanunua gypsum board, PVC corners, fiber tape, hizi zote. I mean, I just want to deduct. The reason why nafanya hii, nataka kudeduct PVC, PVC, labor gypsum, drill hire, Gypsum screw, gypsum boards. Now hapa ndo sasa inafika. So my ceiling, ai, wewe. Timber 3 by 2, timber, aha. Kuna 3 by 2, kuna hii, kuna hii. Where is it? Labor ilienda siku mbili. Let me show you. So my brother cost ilianza hapa. I can remember kuna timber, timber, nails, nails, fundi, fundi. No, there is no gypsum board. And then kuna brother. So the internal brother ni kuna 17K. Na kwa nini nilikuwa naona ikiwa do mingi hivyo? But pia ni pesa mingi. Eh? Ili cost pesa mingi sana. Ili cost pesa mingi. 17K, it's quite some money. So ukifanya brother, na brother yangu ujue it's quite easy because ilikuwa inaendanisha na roof. Hakuna pahali, yani haikukula nini mob sana. Haikukula nini mingi. So hapa nimeulizwa, so bila ghorofa same measurements can be how much? For you at 44, 42 square meters, unajenga wapi? Kennedy, where are you building? Where are you building? Kwanza nijibu unajenga wapi nikupatie average. Huyu ndio kuingia huku ni hi Miano, hi Michelle. So Michelle Grace ako na swali, ile nyumba ya 3 bedroom foundation ili costs ngapi bila raising the walls? That's a good question. Hiyo nyumba ya 3 bedroom ndio hii hapa. And guys, inawapatia foundation tiny farm, naitanga tiny farm Sagana. It's the tiny farmhouse. The expenses. Okay, na type, Kennedy Njoroge, type of soil. Umeniuliza swali, umeshajibu type of soil, type of soil also. That's type of soil. Transport, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Substructures, eh? Substructures, as you can see, ilikula, this is ni jibu ya Michelle Grace, ilitukula 223,430. But for your case, ujue hii nyumba inakuanga 67.4 square meters. 67.4 square meters hii nyumba, na ilikula exactly 223,430, 223,430. So Kennedy, tupatie mchanga yako ni ipi, at least tunaweza kusaidia. Yeah, so 223,430. That's the cost of that. This is the foundation of this. So far, as you can see, tumetumia 1.256. Plumbing imekula ngapi and uko na tank ya maji? There is an existing tank in that site. Sijui kama kuna picha nimepiga hii site. Kuna an existing tank already. Let me see whether you can see hapa hivi kwa hii picha. Hii ni swali ya my guy here. You can see here there is an existing tank, eh? So hiyo tulipata kwa site hata tukianza this was the day tulikuwa tutapima nyumba. So there is an existing tank. So plumbing hatujafanya mambo mingi, tumefanya tu tumechimba shimo. Shimo ilitukula 7200 na tumefanya internal plumbing na tumenunua sink pia ya kitchen. Hakuna kitu ingine tumefanya, hatujaguza mambo mingi, imetukula 25K so far. Estimated cost by the time we are done with this house, kumaliza plumbing, manholes na drainage. It's plumbing and drainage. Ita pamoja na biodigester itakuja about 130, 130, 150. Ikienda sana ni 150, haitaenda sana.
Hapa kuna mtu anauliza, "Mkuu, niweke ceiling boards, gypsum boards ama pia plain boards? Naogopa gypsum juu ya leakages." Gypsum ikiguza maji hiyo unabadilishanga yote. Ingine ikipata ka leak, isipokuwa kale ka line ka nini na kale kanakujanga ka maji, hii chipboard ikipata maji kuna a brown kanini unaonanga penye maji ilikuwa ina leak. Ala, unaweza survive nayo bila nini. Ubaya gypsum especially ikipata maji mingi. Bila maji mingi hata unaweza kaa bila kujua kuna leakage. Because inaweza kuficha ficha, but the moment hiyo maji itakuwa, hiyo wetness itazidi, what will happen is hiyo ceiling yote inaangukanga kama matope pamoja. Yeah, it fills pamoja. Yeah, so plain boards iko sawa, but gypsum unajua inakuwa supu. Umecheki keja yangu, gypsum is quite beautiful. Yeah, that's acha uone keja yangu venye
Zimeshika ceiling. Ah, hizo ndo zilikuwa pesa nikashtuka.
gypsum.
Zilidishi pesa nikashtuka.
Na tulifanya sanding by the way juzi.
Skimming, I expected kutumia 20K, but nilitumia 10,900 juu nilitumia hii
You can see. 14. Where is the gypsum?
So, Huko kwingine nilikuwa na shida tumikangi ama viatu.
You can see how gypsum looks nice, eh? Gypsum ni supu sana. Eh, and then unajua ukishapiga skimming, you can see ukipiga skimming and then upige nini na kanga one plain sheet, eh? Na kanga fiti sana. Gypsum ni supu, but nayo ikipata maji disaster. Hiyo lazima ubadilishe yote. Hiyo itakangi nini? Yeah. So if you unaogopa leakages, eka plain board. Zile hizo boards ziko sawa, but the aesthetic appeal, gypsum always wins. Na yangu naona ni simple, haina hata story mingi, haina ma designs ama nini. Yeah. So guys, I think we had a good show. Yeah, we had an awesome show. Yeah, go check Mjengo Tracker. And by the way, I have a recording here I'd like to share with you about Mjengo Tracker. Thank you. Wacha nitulize stress za pesa ya fence kwanza, then I proceed. Okay, that's nice. Na utupatie pesa kazi ya kufence, tutakufensia. Gypsum is good, easy to install and appealing. Yeah, that's true. I'm a female running construction at over 40 in Europe, juu huku ndio ujifanyie kazi mwenyewe. Kuna self build, eh? Yeah, especially if you want to build affordably, kuna kitu inaitangwa self build, eh? Na naonanga kuna show inaitangwa The Grand Designs, eh? Grand Designs walinibamba sana, wanakuanga na hiyo part ya self build, eh? Yeah, so I just what Mjengo Tracker is. There is a podcast somewhere people are discussing about it. Yeah, and let's acha nijaribu kushare. So for those who have no idea what Mjengo Tracker is, I want us to listen to something from them here. Kwani kutakuwa na just a minute. Just a minute. Oh, nimeikumbuka. Oh, thank you, thank you. Nimeikumbuka. Thank you, thank you. Thank you, Michelle. Usijali, nimeikumbuka. Yeah, I'm good. I'm good. Nimekumbuka. Thanks, Michelle, for that. Huh? So I just want you guys to have an idea what Mjengo Tracker is. Nataka kushare something with you. Where is it? Kwani hiyo audio iko wapi? It's a podcast. Some people are just a minute.
Okay, hii mabati ya box profile ina fail wasee sana, leaking sana. It's all about the degree. I told you when you're building with box profile or any other mabatis apart from the corrugated, ile corrugated ni ile ya shape ya zamani, make sure you have a, na hii ni lesson nimekuja the hard way. Kuna nyumba mob tree zilikuwa tunajenga imefanywa kila kitu, but because the gradient was less than 37 degrees, ilikuwa ina leak. Make sure the minimum gradient unaweka ni 37 degrees, minimum gradient. So hata ukiweka 90 kama utaweza eka, but the minimum ni 37 degrees. The moment umecheza cheza nayo hizi box profile haitakagi place maji na rest even a second, inatakanga ikipata maji hapa inateremka immediately, hakuna story nini. You see? Hii mabati ya box profile ina fail wasee sana, leaking sana. Yeah, good work you are doing, you know. You make dreams of people valid. My best was ile ya bed sitter over single rooms. Yeah. Hiyo tu ni ile like unapiga hesabu unaona it doesn't make sense. Why is this not going well? Hiyo recording naitafuta naikosa, na nilikuwa nimeiweka hapa somehow somewhere, imeenda, sijui imeenda wapi. Like seriously? Seriously? Just a minute, just a minute. Nimeona kwa kuweka. Hii sijui iko na shida ipi. Okay, I will definitely work on that audio. Nilikuwa nataka at least msikize what Mjengo Tracker is. Natafuta hako ka kitu nakakosa penye ni na nilikuwa nimekaeka hata hapa kwa nini, kwa this nini, nakamekosa. Anytime unatafuta kitu inakosa, like hey, what kind of world is this? Guys, this is the house I'm building in nini. Let me share with you.
So the house,
This is the house I'm building in it's a bed sitter, it's a studio. Acha tusiite as bed sitter. Hii ni studio. Hii ndio nilikuwa na show. Yeah? Yeah. Let's just have a tour. Hii ilikuwanga a few weeks ago, 2 weeks ago kabla tupige nini, pige ile inaitwaje? It was a day before slab iwekwe, slab ya juu koroga. It was just a day before. You can see how the house, it's quite big, eh? That's the kitchen. That's where the kitchen will be. There is a window there. Hapo kutakuwa na some amenities. Hapo ni fridge itakuwa. That's why I was explaining something to someone. Nilikuwa na explain to my electrician penye ataweka nini, ataweka
Hapa ndo socket itakuwa.
Ataweka hizo nini, ataweka hizo stuff, eh?
Hapo ikuje hivi ifike hapo kona ikuje, and then sasa jiko where here hapo.
Jiko twagĩkorire kona-inĩ, so counter top ndĩgakinya mũico.
So sitafika kama hapa, so provide sink nini ya riko wanyita.
Usijali, tunachanganya na Kikuyu huku.
So ya fridge na ya
So fridge hapa.
Na hiyo fridge pia uko uweke double juu ya microwave, eh? Si umeelewa? So fridge unaona?
Aka ka bed sitter kamekula pesa.
So 6 ni 6.
Sahii tuko 626, eh? After tulimaliza hiyo slab within 2 weeks, but kuna vitu mingi.
Sawa. So hapa ni couch imeangalia hivi, hapa ndo anataka TV ikue. That's why hatukuweka. Zilikuwa dirisha mbili, akasema tutoe, anataka couch ikue hapo. Na come
Couch ama TV?
Eh? Yani couch hapa, TV hapo, TV hapo, umeelewa?
TV hapo. So tumekelea wifi na pia kile.
Zote hapo. Alafu hapa sasa ni bed, eh? Na hapa ni wardrobe. Hii ni wardrobe yote kutoka hapa, umeelewa? Hii ni wardrobe.
So hapa ni wardrobe. Sijui ya bafu na choo iwekwe hapa. Acha iwekwe kwa hapa, kwa hapa.
So that is neither here nor there. Let's go back to other things. Yeah, there are people who are complaining, Black Cotton mkuu waiting. Oh, na utupe mashimo za materials at an affordable price. Yeah, materials ni mambo ya window shopping, especially these bulk materials. Eh? Just buy at your local vendors. Just make sure that before ununulie one specific person, because construction, it's about bulk. Now the more bulk, the hard itakuwa kufikisha site yako. So every area ina depend. Just go to your local suppliers. Kama ni mbao, tembea kwa two or three, and then ukimaliza at least utakuwa na an idea how much this goes for in this area, how much this goes for in that area. So yeah, basically I would prefer ufanye tu window shopping kwenyu, because unless ni kitu specific unatafuta, because of the bulkness na the weight, inakuanga noma kununua materials ati juu place fulani naenda cheaper kuliko ile, ati niende hapo. The moment unaifikisha kwako itakuwa hata 10 times expensive. Yeah, kuna Black Cotton mkuu. Oh, this is Kennedy Njoroge, alikuwa anauliza 7 by 6 house, eh? Bila ghorofa, just a simple house. Okay, work with Juni Joska, work with 35,000 square per square meter. That is 42 times 35 square. Na hii ni 35 to 40. Don't go anywhere less than 35,000 times 42. Itakukula about 1.5 million to 1.8, depending on the kind of finishes unataka na the challenges utapata. Yeah, anywhere between 1.5 to 1.8 million. Sa na ukiweza ku cut costs, it's about cutting costs, not cutting corners. Ukiweza ku cut costs, uta cut costs in by the time unaweza cut costs, either uangukie materials. Just hakuna shida ya materials sana, so unaweza jipata hata umehit by 1.2 if you sacrifice some things. But kama huna sacrifices, unataka design fulani ya roof nini, hapo ndo sasa unajipata 1.5. But ukisacrifice roof, usacrifice the interior finishes, unaweza hata ikata mpaka 1.2. Yeah, depending na your, but work with 1.5 to 1.8 to be safe, but 1.2 is possible, but with sacrifice. Vipi, when building a flat, what better, septic ama biodigester? Ukijengea nini watu nyumba ya kuishi, with my experience, eka tu septic, tried and tested. One thing, ubaya biodigester tu ni moja, kuna vitu specific. Unaona, anything that is not biodegradable ikiingia hapo kwa hiyo biodigester ni shida. Unasikia? Anything ikikuja ni biodigester, achana tu na biodigester kwa flat. Just it's septic, shida yake tu ni kujaa. Ikijaa unaita nani, na ujenge septic kubwa. It's much more expensive, but just jenga septic kubwa because you can't control the kind of people wako kwa nini wanaishi, na kuna vitu hawafai kuflush. Unaweza pata wameflush madiaper, zile wet wipes ama wipes. Hizo vitu zikiingia huko, hiyo ni disaster, eh? It's disaster. Zikiaccumulate sana, you know, they won't be, unajua biodigester, the idea of a biodigester ni inaingia, hiyo waste inaenda inafanyiwa either aerobic ama anaerobic depending on the kind of biodigester uko nayo. Ikifanyia hiyo digestion inatoka ikiwa maji. Now imagine imeingia haipati digestion, so what will happen? Itajaa, na hiyo kitu haifai kujaa at all. The moment itajaa utajua hujui, eh? Na huwezi control watu wa ploti. Yeah. Kennedy, Black Cotton is a kurado. I had Miano to say about it. Hii kuna do pale chini. Yeah, juu lazima ufanye excavation. The reason why inakula do ni hiyo black cotton lazima uitoe, na kama hautaitoa unaweza fanya ile suspended foundation, na pia hiyo suspended foundation juu ya chuma ni pesa. So whatever way you go, At the end of the day lazima utumie do mingi. So their depths, if you are excavating anything less than 3 feet, don't do a suspended foundation. If it's more than 3 feet kwenda 5, 6, 7 feet na huko hapo 3 to 5 feet, it's negotiable. Unaweza uliza your contractor ama an engineer which is more viable in that area, but anything more than 5 feet, hiyo lazima ufanye suspended. Juu ukienda hii ya kutoa, utakapata hapo hiyo uchafu yote unatoa, unajua lazima ureplace na kitu mzuri. You see? Yeah, so anything less than, so for Joska I know ikwangi deep sana, mawe iko juu, so hiyo unafanya excavation. Skimming ama Nero. So there are three ways watu hufanya hapa, Mr. John Gaithuma. So there are three things nimeona zikifanywa. Moja ni Nero. Nero ni ile tried and tested. Hii ofisi yangu ni Nero, najua, and it's cheap. And inafanyangwa ukifanya wakati wa plaster. So inafanywa hiyo time ya plaster. So the added cost itakuwa tu story za, itakuwa nini peke yake, itakuwa the added cost itakuwa the cost of cement for that day. Ni simiti tu itaongezeka wakati wa plastering, and utarealize, yes, it's not nothing, it's something not negligible, but it's the cost haitakuwa juu because labor cost ita maintain ile ile. And then there are people who, when they are skimming, wakifanya Nero wanachanganyanga na ile hiyo skimming paste, hiyo whatever, hiyo white stuff, hiyo lime ama ni nini, wakichanganya nayo wanafanya Nero nayo. That's another thing unaweza fanya. Hautapata the same results za skimming, but itakuwa friendlier to your pocket. The skimming itakukula pesa, eh? Skimming, acha, let me just show you with my nini, with my tracker, the cost of skimming for my house, eh? Na kanyumba kangu ni kadogo na sikutumia Duracoat ama nini, nilitumia ingine inajiita sijui what was the name of that, Sahara. Sahara nilikuwa nanunua 600, yeah? 600 per bag. Na ukinunua hizi za Duracoat za 25 kg, ukinunua hizo za Duracoat ama ni Crown utakapata hapo ni almost 1500, yeah, 1500 per 25 kg bag, na hii ni ya 600. So skim, where is my dream home? Iko wapi? Iko wapi? What was my skimming? Skimming yangu ilikula 10,900, eh? So you see that's 10,900 extra on top. Na areas ningefanya one of the other two ingenikula less, pengine 2K, this about 2K extra from the Nero. So yeah, skimming is quite expensive, especially when you're dealing with a large house, eh? Good morning, Mr. Miano. Yeah, good morning too. Jeffrey, Legishon, granite, chapa granite. But these finishes, eh? Finishes ziukula do mingi. Juu granite ni expensive. Ka granite ka inakwanga 8, ni 4 feet by 2, kanaingianga almost 10K sai. Can imagine. But granite ina make house upo. Ina make kitchen yako looks awesome, eh? Yeah, so Kennedy nasema I appreciate. Yeah, any other person with any other question? Any other question? Any other question? X. Kuna watu wanauliza maswali X, acha tuone. Do we have people on X asking questions? Hakuna maswali. Kuna maswali X. So you can just comment below the video, the live stream if you need to nini, if you need anything. Yeah.
Just comment below the video next kama una watch through X. Anyway, guys, thank you. Much appreciated everyone who amechangia. Wewe kukuja kwa site ni how much hapo Ndenderu? John Mwangu, hii nipigie, but si pesa mingi. I just ask for my transport and some remuneration for my time. A small remuneration. Kidogo tu, si pesa mingi. Ukishanilipia transport, ingine tunaongea tu. But roughly na charging anywhere between 4 to 6K. Yeah. So nitumie nini? This is my number. Where are you? Kuna hii ni story ya John Mwangi. That's my number. Yeah. Na anyone mwenye anaweza taka kuchangia for these live streams na nini? Yeah, that's also my number. Anyway, I think we Much appreciated. Yeah. And I think that's it. Eh? So guys, you can go check Mjengo Tracker. I appreciate. And yeah, I had a nice time. Eh? I had a nice time chatting with you guys. Eh? So unaweza fika kwa site ya mtu. Nafika site. Kwa nini nisifike? Yeah, si tunatafuta kazi. And you know guys, I'm building for people also. Eh? Other than fencing, tunajengea watu pia. And I have shown you kuna hii project nimeonyesha. Naona hii project yenye nimeonyesha, hii tunajenga. Sasa hii tulipiga slab. Next after the slab ndo tunaenda kwa nini, kwa others, eh? Naona. So and there are many other projects tumefanya. Projects ni mingi sana tumefanya. Other than that. Other than that, there are so many other projects tumefanya. So and wenye wanaingia saa hii, these are the projects. Acha niwaonyeshe. This is one of the projects. Hii iko hapo, hii imefika hapo, hii imetufi, it's an 84 square meter. So far hii, including the cost ya hizi vioo, hizi vioo already ziko, venye tujazieka tu, including the cost of these vios na some vitu zingine, imekuwa about 1.4 million. Yeah, 1.4 billion Kenya shillings. Hapo ndo iko, and there it is. Eh? You can see it's a simple two bedroom, 84 square meters. Eh? And then kuna hii ingine ya 1.26, 3 bedroom, 66 points, ni 67.4 according to my Mjengo Tracker. Niko sure sijakosea, sijui kwa nini nasema 66.4. Hii nayo iko, as you can see, hii tumemaliza zile, hii hata tumeweka stima, hizi piping na wiring tumefanya. Hii nayo iko 1.29 25, 1.25, yeah. So yeah, naweza come site ishare vioo tuweke one way ama clear. Mi naekanga one way, you can see hii ni one way. Yeah, one way is good, eh? And by the way, sisi purchase, eh? Mi purchase in bulk. Let me show you. I purchase in bulk, you unaona? And realize as long as umepiga hesabu yako fiti, mbati kama huku Mbati nilikuwa nauziwa spare almost 300 per kg. Hii kitu hapa nanunua 2600 na iko na 40 kg. You can see the difference, eh? Hii kitu hapa nilikuwa nauziwa huku hivi delivered on site 4200 per piece, hii moja, na ni one way na ni 4 mm. Ukipiga hesabu nikacheki nilikuwa nainunua na kama 105 shillings per square meter. Huku hivi bila kukatiwa ni 140, unauziwa na 140 per nilikuwa nauziwa na 52 and then unauziwa na 160 per square meter ukikatiwa. Juu unakatiwa and then unajua kuna waste hii hupatikana. So nilipiga hesabu nikarealize kununua in bulk na hao watu bado watakuuzia silicone, watakuuzia hizo vitu na wanakufanyia delivery. Yeah, it's easier na inakusave na hiyo 50 bob. Labor ya kukata ni fundi moja siku moja anakata na anaenda.
Yeah? Especially if you're working on any. So buying in bulk, unaona wanaleta on site, site on delivery. So for both houses, na pia nikanunuaga kakitu. And then the two clients, wenye, because the houses are near, they shared the cost of this. Walishare hii cost. Each akalipa, yeah, wakashare cost, punch punch. Unaona? So just this basic, eh? Yeah. So eka for me, eka one way. Nauliza kuhusu mjengo, can you do it? Nauliza kuhusu mjengo, can you do it? Yeah, so for someone not within Nairobi, definitely, definitely tunaweza. My contact ni hiyo iko hapo inazunguka hapo, nasema to support the channel, 0704 427 181. Yeah. So what's your specialization? Mi ni contractor, mi ni mtu wa biashara. Qualification, nope. Like for these projects, hizi zangu zote, I have an architect. I have, kama hiyo SQ, kuna nini, kuna jamaa. Na hii nyumba si mimi nilichora, watu wangu. Hii ni mwenyewe alicome up na ka concept, tukakakubaliana, inspired by mine. Hii ilikuwanga hii tu on paper, architect on paper. Umeelewa? Tukakubaliana hii design ndo itakuwa, na akakubali na akasema iko sawa, inspired by my house. Na tumefika hapo, tumefika. So that's it, eh. Mimi si site supervisor, I'm a contractor. Yeah, I'm a contractor basically. Tusimame kwa wimbo wa taifa after refreshment. Guests to leave at own pressure. Thank you very much, Double M, for that session. Thank you, thank you. So I reach out to you. Thank you. Thank you, Michelle. Eh? I have flat roof that's soaking and molds are growing inside the flat. If I ask you to come over, I'll be able to give definitely. Na unaweza tupatia nini, but send the photos kwanza tuone, ama videos. We can, vitu zingine tunaweza tafuta solutions to online. Nowadays we have easier, but in case to come on, unihitaji on site, I definitely give you genuine solutions, and if I don't have the solution, I direct you to the person with a good solution. Yeah. Can I link you to an architect friend of mine? He has been working with clients for nearly a decade. Yeah. Mi sina shida, kujuana ndio kubebana. Kujuana tu pole pole. What I do, especially if I get a client anataka nyumba, I give them numbers to the architects. Wanakubaliana cost zao, and then when they are done, wakishatengeneza concept yenye wanataka kujengewa, wanacome. Kama ni self build, pia hiyo tunafanya. Unaona? It depends, it depends. Thank you. How do I link you? My number ndo hii iko hapo. Unaona hapo chini? Unaona hapo chini inasema hapo chini ndo hiyo namba yangu. This is my number. Let me also edit it. This is my number. That's my number. Hiyo ndo hiyo hapo nimeiweka hapo chini for ease ya kuonekana. Yeah, I'm Willy Miano Muthii. Yeah, so I just use Miano Muthii. Anyway, guys, thank you for watching. Thank you for linking up. I appreciate everyone who was part of this. Yeah, nashukuru. And thank you guys. See you in the next one. See you in the next one. Much appreciated.